Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, hakika ya halali iko wazi na haramu nayo vile vile iko wazi. Wa bainahuma, lakini kati ya hii halali na haramu, kati yao vitu viwili hivi, umurun mushtabihat, kuna mambo ambayo yanawachanganya watu. La yaalamuha kathiru minan nas, wengi hawayajui. Allah akiharamisha jambo kuna hikma, akikataza kitu Allah subhanahu wa ta'ala anajua madhara yake ni nini. Wewe usitafute kitu, usitafute ulazima wa kitu kile. Vijana wengi wa mjini humu, asilimia kubwa walaji wa mirungi, wala mirungi. Mtu atafuna mirungi afu anapiga mswaki anakuja msikitini. We mlevi, mla mirungi siku zote anajenga nyumba kwenye kichwa. Jenga nyumba, kapangisha, kapata fedha, kajenga gorofa, kafanya nini, kafanya vitu vinginevyo. Ndiyo maana mpaka serikali inaingiza mirungi katika kana kwamba umeshikwa na bangi, umeshikwa na madawa ya kulevya. Nyumba leo zimevunjika hizi nyumba kwa sababu ya vijana ambao wameoa, wanakaa kwenye vijiwe, wanashinda huko usiku kucha huko. Na wao wala mirungi hao wanataka nao waonekane ni viongozi. Huwezi kula mirungi alafu ukaja ukaswalisha watu na alikuwa ni mla mirungi. Leo ukipita humo mitaani wa vijana, kwa sababu vijana wamelala, watoka udenda tu midomoni, hawana kazi yote. Huyo anazunguka akifika nyumbani alafu anakuja kuomba chakula kwa mzee. Kijana madhubuti lakini maskini. Mirungi, madawa, bangi zimewashusha hadhi, wanaonekana ni watu ambao hawana maana yote, wajinga tu. Alianza kidogo kidogo. Usiige kwamba fulani anafanya na mimi naiga kwa sababu yule ni shekhe. La, Uislamu hauangalii hayo. Uislamu unaangalia dalili na uthibitisho ya kile ambacho unakifanya. Hauwezi ukikaa na binti ya mtu kijana wewe alafu ukasema umeoa na mke wangu, mlifungishwa ndoa wapi? Ah, hapana, tunajipanga. Unakaa naye ndani, ana watoto watatu, wane, watano, unaye tu kule. Na usijizoeshe kwamba huwezi kuoa mpaka uzini. Vijana wengi hivyo. Alafu wazazi sisi, amekuja mchumba wake bwana, basi akazungumzeni, anataka nitoke naye out, unaruhusu baba, nendeni alafu mtarudi jioni. Hizi shubha za mfano huu ni haramu, na tunatoa bebeti zetu hiba, nenda. Kijana kisa eti amekuja kutoa barua, alafu akatoa vishilingi viwili vitatu, tayari anaruhusa kwenda naye anavyotaka yeye. Ametoka akatoka na mchumba wake. Wengi tuko hivyo, tumerithi, tumezoea. Kwa hiyo mazoea sio dini, ndugu zangu katika imani, si dini. Lakini kumbe ameingia katika haramu. Na haya tuyasemayo haya ndio Uislamu. Lakini baadhi ya watu watayabeba haya na kuyageuza na kuona kana kwamba mtu kaambiwa yeye, hata mimi ananigusa, kwa sababu Qur'an, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinamgusa anayeambiwa na anayesema, na huo ndio Uislamu.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.